Na mwakilishi wa Tanzania katika michuano ya CAF Confederation Cup, Young Africans, mwakilishi wa pili huyu anapoteza katika mchezo wake huko Tunisia dhidi ya wenyeji wao Union Sportive Monastir. Licha ya kumiliki mpira kwa muda mrefu, Young Africans walishindwa kuifungua safu ya ulinzi ya Monastir ambayo ilikuwa makini sana kiuchezaji. Yaani mabeki wao walijipanga katika njia sahihi kuzima mashambulizi ya The Young Africans. Mipira iliyokufa ni tatizo kwa timu zetu za Tanzania. Young Africans wanaruhusu mabao mawili yote ya aina moja. Naam, ni wazi zaidi mipira ya kutenga ni tatizo sugu kwa timu zetu za Tanzania. Set pieces hizi Young Africans wanaruhusu mabao mawili ya aina moja ambayo Simba Sports Club wameruhusu, akiruhusu katika michuano hii aliyoshiriki hiyo jana dhidi ya Horoya. Pia kwenye mipira ya kona na faulo za karibu na boksi, wawakilishi wetu hawa mara nyingi wamekuwa wakishindwa kuona mipira mirefu inayodondoshwa ndani ya boksi lao. Monastir wametumia faida na maumbo yao marefu katika kufunga mabao mawili haya. Mipira inatua ndani ya boksi, mfungaji anakuwa huru na kuweka nyavuni. The Young Africans na Simba Sports Club bado mwendo haujamaliza, lakini Simba Sports Club hiyo jana kafungwa bao kama hili. Leo Young Africans wamefungwa bao tena la aina hii aliyofungwa Simba Sports Club. Nafikiri mabeki wetu hawapati changamoto kama hizi ndani ya ligi yetu, ndio maana timu zetu zinaruhusu mabao kama haya kimataifa. Yes, Yanga walimsajili Mamadi Doumbia kama center back. Nafikiri angekuwa sawa vyema kuendana na mahitaji ya Nabi, basi angekuwa kikosini. Same kwa Bakari Mwamnyeto angekuwa na mwendelezo bora pia angeanza kwenye kikosi hiki cha Young Africans kucheza hii leo ambacho kilihitaji zaidi watu warefu. Mohamed Doumbia na Bakari Nondo Mwamnyeto wote ni warefu na wote hawapo dimbani hii leo. Unasalia na Job ambaye anahusika maeneo mengi na still pia ni mfupi. Utazama pia Kibwana Shomari pia amehusika katika kiminyano hicho cha mabeki wa Monastir. Lakini dimba la kati likawa linahitaji zaidi energy kwa viungo, mapambano ya kuwania mipira na hata movement nyingi eneo hilo. Young Africans pia walizidiwa sana kwenye mashindano yao kwa kuwa yalitegemea zaidi miili kwa nature ya wachezaji kama Showboy, mwili na kimo ni issue sana. Same kwa Khalid Aucho pia, wale wote wamekwenda juu sana na wana nguvu mno. Sasa tuanze kwa kusema mwendo bado hawajamaliza wakilishi wetu hawa kutoka Tanzania. Yote kwa yote, kila mtu ashinde mechi za kwake. Full time.